Mungu akubariki sana, USICHOKE KUTENDA MEMA. Mungu akubariki sana, USICHOKE KUTENDA MEMA, maana hayo mema yatakutoa kwa shinda katika siku moja. Ukisoma kitabu ya Galatia sura ya 6 mstari wa 10 nasema kwamba USICHOKE KUTENDA MEMA. Ukipata nafasi kutenda mema, tenda mema, maana utavuna wakati wake. Na siku ya leo Mungu amenipatia neno ambalo iko kwa kitabu cha Esther sura ya 6 mstari ya kwanza. Kuna mtu hapa alitenda mema na siku moja alikuwa amepangiwa kuuawa, Mungu alimtoa kwa kifo. Ilikuwa imebakia dakika masekunde auawe, lakini matendo mazuri aliyoyatenda Mungu alisababisha mfalme akose usingizi na akapata kumtokelezea wokovu, akawa mtu ambaye anapewa heshima kubwa sana. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Esther sura ya 6 inasema hivi: usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa ama ya kumbukumbu, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba MORNDEKAI aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika waliolinda mlango, waliotaka kumtia mkono mfalme. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au njaa gani MORNDEKAI iliyofanyisiwa kwa ajili ya hayo? Watumwa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna aliyofanyisiwa. Huyo MORNDEKAI yalikuwa yamesalia masaa, madakika, masekunde ya uwawe, maana alikuwa na adui yake alikuwa anaitwa Haman. Haman alikuwa amekuja kuomba ruhusa muue, lakini Biblia inasema ya kwamba usiku huo mfalme Ahasuero akakosa usingizi, maana Mungu alikuwa ameshuka aokoe MORNDEKAI. Biblia inasema ya kwamba kwa ile hali yake ya kukosa usingizi, Biblia inasema ya kwamba akasema aletewe kitabu cha taarifa ama cha kumbukumbu, mambo yaliyofanyiwa yakarekodiwa, na ikaonekana ya kwamba MORNDEKAI alimuokoa akamtoa kwa kifo, maana kulikuwa na wale wafanyikazi wa mfalme walikuwa wamepanga kumuua, lakini MORNDEKAI akafishua siri ya kwamba wanataka kumuua mfalme. Biblia inasema ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho MORNDEKAI alichofanyiwa kizuri kwa matendo mazuri yale aliyoyatenda. Kwa hiyo mfalme akaulizia, huyu mtu aliniokoa kwa kifo, huyu alinitoa kwa hatari, alifanyiwa heshima gani? Akaambiwa hakuna. Bible inasema ya kwamba yule alikuwa anakuja kuomba ruhusa muue MORNDEKAI. Bible inasema ya kwamba akasema aitwe, na alipoitwa akaulizwa, yule mtu amefanyia mfalme mambo mazuri, anafaa apewe tunzo gani? So yeye alikuwa anafikiria ni yeye anataka kupewa heshima. Akasema maneno matukufu ya heshima yale anafaa afanyiwe yule mwenye kutendea mfalme mambo mema. Bible inasema akaambiwa, yale umesema enda ufanyie MORNDEKAI yule watchman, yule ukaa kwa lango, yule bawafu, enda umfanyie, na usipunguze wala usiongeze yale uliyoyasema. Mpendwa, katika siku ya leo Mungu amenipatia neno nikutie moyo. USICHOKE KUTENDA MEMA. Utatenda mema watu wasahau, lakini Mungu hajasahau. Yale mema unayoyatenda yanarekodiwa na Mungu. Aidha ulifanyia mahali pasiri Ama mahali pa wazi, Mungu hajasahau. Na usikate tamaa, maana yale yote uliyoyatenda Mungu anayakumbuka. Hakuna neno litakalopotea. Wewe endelea kutenda mema. Hivyo ndivyo Bible inasema kwa kitabu ya Zaburi 41. Inasema, heri mtu yule anayemkumbuka mnyonge kwa shida zake. Mungu atamuokoa atakapokuwa kitandani mgonjwa, atamponya. Enda usome hiyo Zaburi 41. Na ukisoma Galatia 6:10 inasema msichoke kutenda mema, maana mtavuna kwa wakati wake msipokata tamaa. MORNDEKAI alitenda mema na alikuwa na nafasi ya kunyamaza, akaona kuna kitendo kibaya kinataka kufanyika na akafichua siri, akaokoa mfalme. Siku ya leo Mungu anakutia moyo. Mungu hatakusahau, watu watakusahau, lakini Mungu hatakusahau. Chochote ulichokifanya kizuri, Mungu anakumbuka na Mungu atakulipa kwa wakati wake. Bora usikate tamaa, endelea kutumikia. Ukisoma kitabu ya Ezekieli, Bible inasema ya kwamba mwenye haki aachapo haki yake, matendo yake mazuri yote ya kitambo hayatakumbukwa. Na mtu muovu anapoacha uovu wake atende mema, uovu wake wote wa kitambo hautakumbukwa. Kumaanisha kwamba inafaa uendelee kutenda mema. Endelea kukaa ndani ya Yesu. Usikuwe kwa Yesu leo na kesho hauko. Usikuwe mwenye haki leo na kesho wewe si mwenye haki. Kuwa ndani ya Yesu leo na kesho na kesho kutwa, hadi atakaporudi. Ndio Bible inakutia moyo. MORNDEKAI alikuwa ni mtu wa kudharauliwa, lakini akatenda mema. Yeye alitenda mambo ambayo yalifanya akumbukwe. Siku ya leo nakupea ushauri kwa jina la Yesu, utende mema, ufanye mambo ambayo atafanya ukumbukwe. Na mojawapo ya matendo hayo ambayo atafanya ukumbukwe ni kumkubali Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Tenda hiyo, ni matendo mema. Hayo ndiyo Mungu anataka utende. Umpatie mwana wake nafasi kwa maisha yako. Siku ya hukumu, baada ya mambo yote kuisha, baada ya ulimwengu kupita na mbingu, Mungu atakukumbuka. Hautarushwa jehanamu, hautapotea. Mungu atakuingiza kwa ufalme wake. Hayo ndiyo maneno ambayo Mungu alikuwa anakupatia leo. Amepatia neno nikupatie.